Zikiwa zimesalia siku 5 tu kabla ya uchaguzi mdogo wa useneta wa kaunti ya Bungoma, chama cha FORD Kenya kimeungwa mkono na chama cha ANC.
Kwa heshima ya chama cha FORD Kenya, kwa heshima ya spika wetu na kwa heshima wa muungano wa Kenya Kwanza, sisi turudishe mkono, tupeane nafasi kwa Wakoli.
Amekomaa, anaweza kazi, mtampatia kura.
Mudavadi amesema mkataba wa Kenya Kwanza uko imara na amepuzilia mbali ugombeaji wa aliyekuwa mbunge wa Bumula Mwambo Mabonga kupitia chama cha UDA.
Sasa kuna wengine ambao walikeuka hayo masikizano, wameenda mbele. Sisi tunasema mtoto akililia wembe mpatie. Lakini uchaguzi ukifika tarehe 8, mimi nasimama hapa kuwaomba na kuwasihi kwa heshima ya chama cha FORD Kenya, kwa heshima ya spika wetu na kwa heshima wa muungano wa Kenya Kwanza, sisi turudishe mkono, tupeane nafasi kwa Wakoli.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa kauli moja na Mudavadi wanasema umoja wao utaletea eneo la magharibi manufaa pasi na mapendeleo.
Serikali zilizopita ya Uhuru 1 and Uhuru 2, kutoka Budalangi mpaka Trans Nzoia, tulikuwa na minister mmoja tu alikuwa akizunguka hapa kuhangaisha watu. Sasa tuko na spika wa bunge, tuko na chief prime cabinet secretary yuko hapa, tuko na minister wa sports kijana smart Ababu Namwamba, tuko na mama minister wa health anaitwa Susan Nakhumicha.
Mimi na Weta tumeamua tutashikana, tuweke watu wa magharibi pamoja na tuwe kwa msimamo mmoja, hatutaki mchezo tena. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kusema do not misuse my name. Do not misuse my name. Mimi na Weta, we are one. We shall work together, we shall work together, we shall consult together, and we shall make sure our people benefit together.
Kila mtu ako na haki.
Naye David Wafula Wakoli amewataka wakazi wa kaunti hii wajitokeze kwa wingi na kumpigia kura ili kuilinda hadhi na heshima ya chama cha FORD Kenya chini ya uongozi wa Wetangula.
Kazi ya seneta ni kuleta pesa kutoka Nairobi, vijana waweke pesa mfukoni, wanawake waweke pesa mfukoni, tuweke madawa hospitalini, tutengeneze barabara, wakulima wa miwa walipwe kwa wakati unaostahili. Mambo ya vitendawili na hadithi za Abunuwasi zimekwisha na wakati.
Wakati huo huo, Wetangula amemkosoa kinara wa Azimio Raila Odinga kuhusu mipango ya maandamano.
Mambo ya vitisho ya kwamba mtafanya maandamano, mtafanya parallel rallies, sijui mtafanya nini, those things are not going to help reconstruct Kenya. Play responsible opposition, let the majority have their way, you the minority have your say, and we will have a better Kenya. Lakini tukianza siasa ya mivurutano, siasa ya maandamano, siasa ya matusi na mambo ile ingine, itateremsha heshima ya Kenya na itasaidia kupunguza maendeleo ambayo tunataka.
John Makuba, K24, Wikendi.